الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Wafuasi wa al-Imamu al-Mahdi, wapenzi wa al-Imamu al-Mahdi, uhayikum bitahiyati al-Islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. Kwanza na wapeni hongera kwa mazazi haya ya kuzaliwa imamu wa 12 katika wale maimamu aliyowatamka Mtume na kuthibiti hadithi katika vitabu vya Waislamu wote Mashia na Masuni, aliposema maimamu baada yangu ni 12, wote wanatokana na kabila la Quraishi. Imamu huyo wa 12 ndiyo huyu ambaye leo tunaadhimisha mazazi yake, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu baada ya salamu hizo kwenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii niliyoisoma anazungumzia zama. Anasema naapa kwa zama, naapa kwa nyakati. Lakini nyakati hizo hajazisema kwamba wakati anaoapa nao je ni wakati gani? Je ni wakati wa swala ya alasiri? Je ni wakati wa ushindi? Je ni wakati gani? Mwanawazuoni mkubwa na walii wa Mungu na mwana irfani mzito na mwana tasawufu wakati wake, naibu wa al-Imamu al-Hujja katika wakati wake, mwana wachuoni ambaye ndiyo yeye pekee aliyetuwekea misingi leo duniani tunajifakharisha na tunaweza kusema kwamba sisi ni Waislamu na tuna nguvu. Bwana mkubwa huyo ni Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini qaddasallahu asrarahu zakiya. Bwana mkubwa huyu akitafsiri aya hii wala asr, anasema hili neno asr linatokana na uswara na linatokana na kuchuja. Kwa hivyo Mungu anaposema wala asr, anaapa kwa zama za mchujo, mchujo ambao umewatoa mitume wote na mawasii, mwisho ukambakisha mchujwa mmoja, aliyechujwa mmoja ambaye ni al-Imamu al-Hujja. Mungu anaapa kwa zama zake hizo, wala asr, na apa kwa zama ambazo atakuwepo al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ni tafsiri inakwenda sambamba kabisa na nyakati tulizokuwa nazo, kwa sababu watu wote wapo katika hasara. Waliosalimika ni akina nani? Ni wale waliomuamini Mungu mmoja na wakaamini ujumbe wa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makhalifa wake baada yake, alafu wakahusiana kushikamana na ukweli, lakini kwa sababu ukweli unauma, wakawa wanapambana kufunza na kuhusiana watu wavumiliane. Utaona ni mafunzo yanakwenda sambamba na zama hizi za intidhar, zama za kumsubiria al-Imamu al-Mahdi. Ni zama ngumu, ni zama nzito. Wama adraka ma zamanul ghaiba, ni kipindi kigumu tulichokuwa nacho, ni kipindi ambacho yakunu thabituna ala alqawli biimamatihi a'azzu min alkibriti alahmar. Zama tulizokuwa nazo, zama za ghaiba ya al-Imamu al-Mahdi, ni zama ambazo watakaobakia kuitikadi au kuitakidi ya kwamba Mahdi yupo, amezaliwa, anaishi, kwa sababu ya udhaifu wa macho yetu hatumuoni, lakini yupo, kama ambavyo Isa ibn Maryam, Nabii Isa au Yesu au Jesus yupo, na umri wake ni mkubwa zaidi kuliko umri wa al-Imamu al-Mahdi. Nabiyullahi al-Khidri yupo, anaishi, na umri wake ni mkubwa zaidi kuliko al-Imamu al-Mahdi. Lakini wasiwasi na shaka uko wapi? Wasiwasi upo kwenye uwepo wa al-Imamu al-Mahdi, pamoja na kwamba tarikh inathibitisha amezaliwa na watu wamemuona, lakini je, ni wangapi wanaoitakidi kwamba Mahdi yupo hai, anaishi na yupo na sisi? Kwa hiyo tupo katika zama nzito, wala asr. Lakini sio hivyo tu, zama hizi za al-Imamu al-Mahdi na ghaiba yake, watu watakao kuwepo ni afdalu min ahli kulli zaman. Watu watakao kuwepo kipindi cha ghaiba ya al-Imamu al-Mahdi, watu hao ni bora kuliko watu wa zama zozote. Allahu akbar. Watu hao ni bora kuliko watu wa zama zozote. Kwa nini? Kwa sababu ya changamoto nyingi zilizopo, na changamoto hizi ambazo wakati mwingine wanaoitwa Waislamu wanafikia mahala wamekata tamaa. Ma huwa al-makhraj? Wamekata tamaa. Wengine wamesalimu amri, sisi tuko na makafiri. Makafiri wakiwa mashariki tutakwenda mashariki, makafiri wakiwa magharibi tutakwenda magharibi. Hawana la kufanya, la haula lahum wala quwwata lahum, maghlubun fi amrihim, wameshindwa, hawezi wafanye nini. Mushirikina wakiwa huku na wao watakuwa kule, wakiwa upande ule na wao watakuwa upande ule. Na ndiyo maana watu wanaoishi zama hizi ni bora. Kwa nini? Kwa sababu wanaoamini kwamba muokozi pekee atayeweza kutengeneza mazingira ya Waislamu na Uislamu ukawa ni powerful, Uislamu ukawa na nguvu, Uislamu ukatawala dunia, ni bwana mkubwa huyu Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asiyekuwa na fikra ya Al-Imamu Al-Mahdi hana hal, hana solution. Ndiyo maana yuko tayari kumpa. Yuko rais wa nchi moja kubwa sana lakini kichaa, naomba tustiri jina lake, tusitaje nchi ya watu. Yuko rais mmoja mkubwa anatawala nchi kubwa lakini kichaa, hana akili, hajui anachokitenda.
Sasa wasiokuwa na fikra ya al-Imamu al-Mahdi kwamba ndiyo muokozi, wanadhania huyu kichaa ndiyo muokozi. Sasa mwisho wa yote huyu rais kichaa huyu amefikia mahala nchi zote za Mashariki ya Kati zile zote anataka azimege ziwe ni nchi za nchi fulani. Haitaki salawatu hiyo falsafa. Lakini la kushangaza sasa, wale wanaoambiwa kwamba hapa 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 hii ni nchi yetu, hapa tunapataka, mpaka unapita hapa, hao ndio wanaomwabudu huyo shetani na huyo kichaa. Kwa nini? Kwa sababu la halla lahum, hawana solution yoyote, hawana hal, inabidi tu kurukui. Ama wale waliobeba nadharia ya kwamba kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli, imeshaandikwa katika Taurati, katika Zaburi, katika Injili, katika Qur'ani kwamba Mungu na mtume na watu wake ndio watakaoshinda. Na ishara za kushinda kwa wale wanaofuatilia mambo ziko wazi, na wale wanaofuatilia mambo wanajua mshindi ni nani, yuko wazi. Wale ambao hawalali kwa kufuatilia habari za Mashariki ya Kati na dunia wanatambua ni nani mshindi, wanatambua nani ameshindwa, wanatambua kama ilivyokuwa kipindi cha Musa na Firaun. Firaunu taghiya aliyejitapa akasimama akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu. Akaja Firauna akaambiwa, waambie watu wako watoke, mwende mkaivuke bahari upande wa pili. Musa akatoka na watu wake. Alipofika ukingo wa bahari, jamaa wanakaribia, Firaunu na jeshi lake. Wama adraka man huwa Firaun, ana rabbukumul a'la. Firaun, wama adraka man huwa Firaun. Amekaa siku moja anamwambia, ibni li sarha, hebu nijengee mnara, nitapanda juu niende nikamwangalie Mungu wa Musa. Alafu alipofika akampiga Mungu wa Musa, akarudi sema nishamuua. Mungu wa Musa hayupo tena. Firauna baba huyo, kila mahala kwake, kila nchi anayetaka yeye, yuko tayari kumuondoa kiongozi yoyote akae yeye, ana nguvu. Ana rabbukumul a'la. Musa na kishuka chake na kifulana chake wakatoka, wakafika mpaka ufukwe wa bahari. Anafika, watu wanamwambia inna la mudrakun, bwana tutakamatwa. Mungu anamwambia Musa hakuna, kalla. Musa anamwambia mimi niko na Mungu. Haitaki salawatu hiyo, tuko na Mungu. Akaipiga bahari ikapasuka sehemu mbili, wakapita salama salmini. Watu wa Firauna wakaja, walipofika katikati maji yakawazingira, wakasambaratika. Nani ameshinda? Musa na watu wake. La aghlibanna ana wa rusuli. Mshindi atakuwa ni Mtume Muhammad, mshindi atakuwa ni Imamul Hujja, mshindi atakuwa yule ambaye mtazamo wake yupo Muokozi na yupo anatuona na yupo anatufuatilia, na iko siku atadhihiri, dunia aijaze utulivu. Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi ni afdalu ahli kulli zaman, watu watakaoishi kipindi hiki ni bora kuliko watu wa zama zozote. Na watu wa Imam Mahdi, moja ya sifa yao hawajui kurukui. Moja ya sifa yao Hawajui kumsujudia yoyote illa Allah. Na moja ya sifa yao siku zote wakisimama katika manasa zao na mimbari zao, wana maneno ya Abi Abdillah al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Maneno mwenyewe aliposema haihata minna dhilla. Mikono inaonekana ni mikono ya watu wanaogopa ogopa. Msiogope, mko salama mbele yangu. Haihata minna dhilla, haihata minna dhilla, haihata minna dhilla. Kwa hiyo wanaosubiria ujio wa al-Imamu al-Mahdi ni watu hawajui kumrukuia yoyote, hawajui kumsujudia yoyote. Ni watu wanaamini wanaye Mahdi ana nguvu kuliko shetani yoyote anayetawala dunia. Ahlu kulli zaman afdalu min ahli kulli zaman. Na katika zama hizi za kumsubiria al-Imamu al-Mahdi ni zama zilizojaa fitna. Wenyewe maimamu wanatuelezea ya kwamba fi ghaibatihi la budda an takuna fitna, lazima katika ghaiba yake kutakuwa na fitna nyingi. Yasqutu fiha, katika fitna hizo wengi watafeli, ni wachache watakaoweza kufaulu. Tupo katika zama za ghaiba ya al-Imamu al-Mahdi, zama ambazo asru al-hirati wad-dalala, ni kipindi cha watu kuto kujitambua waelekee wapi, ni kipindi cha upotevu. Na upotevu uliopo leo hadithi wala haraj. Zama tulizonazo, zama za ghaiba, yaudu lislamu ghariban kama badaa ghariba, Uislamu utarudi kuwa mgeni kama ulivyokuwa mgeni. Watu watakuwa hawaujui Uislamu. Leo ndugu zangu wapendwa, wanaojaza kwenye makanisa haya yaliyozuka, yanayowaombea watu, yanayotoa majini, yanayotoa mapepo na mashetani, wanaojaza vikao hivyo ni watu wanaoitwa Waislamu. Utashangaa mtu anaambiwa atoe ushahidi, jina lake akisimama anasema jina lake ni Halima, jina lake anasema anaitwa Fatuma. Fatuma ndio anakwenda kutolewa mapepo, Fatuma ndio anakwenda kwenye upako. Fatuma na upako wapi na wapi? Lakini kwa nini akina Fatuma wanakwenda kwenye upako? Kwa sababu aadal islamu ghariba kama badaa ghariba, Uislamu haujulikani. Nataka nihitimishe maneno kwa sababu ya kusubiria tabaruku nzito. Nihitimishe hapa. Nakumbuka miaka tuliyokulia sisi tulipokuwa tunasoma. Nakumbuka kwenye kijiji chetu, kijiji nilichozaliwa, kulikuwa hakuna kijana ambaye hajasoma madrasa. Hakuna. Tulikuwa tukitoka shule saa 8 kamili. Tukishatoka shule, kama utapata chochote nyumbani 9 kamili uko madrasa. Kijiji chetu na vijiji vilivyozunguka, kulikuwa hakuna kijiji ambacho mtoto wake hakusoma madrasa. Na wazazi walikuwa wanaamini kwamba watakwenda adhibiwa siku ya kiyama kama watoto wao hawakusoma madrasa. Ndio maana wametoka watu wa Arusha kwenye miaka ya 80 wakaenda Tanga. Walipofika Tanga ilikuwa wakati wa alfajiri, muadhini anaadhini. Kipindi hicho gari linatoka Jioni Arusha saa 1 mpaka saa 11, 12 ndo linaingia Tanga mjini. Wakafika watu wa Arusha, wanasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasul, mpaka mwisho wa adhana. Kuna mlevi ameanguka barabarani, amelewa chakari, hajiwezi, akaanza kuitikia dua baada ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati Muhammadan. Mlevi amelewa chakari, ati Muhammadan alwasilata walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a wab'athuhu maqaman mahmudan. Sifa hizi zikaja Arusha, hazikuondoka mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa watoto wanasomeshwa dini, watoto wanasomeshwa madrasa. Kama namaliza hutuba yangu kwenye siku ya kuzaliwa al-Imamu al-Mahdi, kama viongozi wa dini ya Uislamu, kama mashehe katika nchi hii hawatokuwa na mikakati ya kuwasomesha watoto wa Kiislamu na kurudi madrasa kwa nguvu kubwa kama zilivyokuwa, dini ya Uislamu haitojulikana na itarudi ikiwa ngeni kama ilivyoanza. Naomba nirudie tena, sababu hao mashehe bila shaka watapata hizi habari na viongozi. Viongozi wa Kiislamu, mashehe, na wala msije mkaniambia kwamba dini itasomeshwa mashuleni. La, dini haijuliwi mashuleni, dini inajuliwa madrasa. Na ndiyo maana Ruhullah Al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya, katika wasia wake aliyohusia, alihusia Khomeini ya kwamba hauza taklidia inayosomeshwa makasibu na usul msije mkaiacha, kwa sababu ndiyo hauza inayoweza kumtengeneza mtu anayeitwa mujtahid. Kwa hiyo tusije tukadanganywa tukaambiwa kwamba shule na masomo, kusomeshwa dini shuleni kipindi kimoja kinaweza kuwafanya watoto wa Uislamu waujue Uislamu wao, hususan kwenye kipindi hiki ambacho changamoto za imani na itikadi ni nyingi mno. Kama nafasi ya madrasa, roli ya madrasa haikurudi katika jamii ya Waislamu, tutambue ya kwamba vijana wa Kiislamu ndio watakaojaa kwenye mikutano ya kutolewa mapepo, ndio watakaojaa kwenye mikutano ya kupewa mafuta ya upako, ndio watakaojaa kwenye mikutano ya kuthibitisha kwamba Yesu anaponya. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya ya kuzaliwa al-Imam al-Mahdi, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufiki. Mwenyezi Mungu atupe uwezo, atupe fikra ya kuweza kumsubiria al-Imam al-Mahdi. Lakini Mwenyezi Mungu atupe yale ambayo yanatakana kufanywa katika kipindi hichi ambacho imamu yupo katika ghaiba kubwa. Lakini Mungu atupe taufiki ya kila siku kumkumbuka bwana mkubwa huyu na kumuombea Mungu na kumuonea huruma na kuomba faraja aweze kudhihiri kwa ajili ya umma huu na kwa ajili ya jamii hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr ma'a salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi a'la aswatikum.